Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana zote za kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada Fantana. Vile vile mwanadada Hamisa Mobetto. Wanakuambia sasa hivi bana, wanakuambia sasa hivi wanakuambia Pugi ambaye ni Hamisa Mobetto, wanamtaga wao Pugi, jamani Team Zari sio mimi, la pamoja na huyu Fantana, yani hakuna tofauti, wote wana maisha ambayo ni ya kufake. Wote ni watu ambao wanang'ang'aniza kushindana na Zari wakati hawamwezi kwa chochote, si kwa uzuri, si kwa rangi, si yani kila kitu anawazidi Zari, mpaka na pesa anazidi. Zari yuko vizuri kuliko hawa wanawake. Zari yuko vizuri kuliko Fantana mara 10, yuko vizuri kuliko mwanadada Hamisa Mobetto mara 10 pia. Kwa hiyo Team Zari bana, wao wameweza kuposti picha ya Fantana ambayo siku ya jana Juma Lokole aliweza kuposti video, walikuwa live, mwanamke alikuwa akizungumza, wakasema kwamba mdomo wake ni mkubwa, meno yamekaa vibaya, kila kitu kimekaa ovyo, lakini pia anajilinganisha eti anafanana na Zari the Boss Lady, yani mwanamke wa hovyo kweli kweli. Lakini pia wakaposti picha nyingine Fantana akiwa na minyamanyama ya kutosha, tumbo lina nyamanyama, afu akasema kwamba mrembo anayetrend kuwa kuna taarifa imeandikwa hapa kwamba mrembo anayetrend kuwa kwenye mapenzi na Diamond, kumbe alifanya surgery, tumepata picha yake ya zamani hata hakuwa na shape. Kwa maana yake huyu taarifa inasema kwamba mwanamke mwanzoni hakuwa na shape kama hivyo. Ukiangalia picha ya Fantana kidogo alikuwa na manyamanyama sana kwenye tumboni hapa, lakini kwenye mbavu, lakini pia shape lake alikuwa kama jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo wanasema kwamba huyu mwanamke pia amefanya surgery kama ambavyo alifanya mwanadada Hamisa Mobetto kama anavyoaminigi Team Zari, lakini Hamisa mwenyewe anakuambia hajawahi kufanya surgery yoyote. Kwa hiyo inaonekana pia yeye ni miongoni mwa watu ambao washawahi kufanya surgery. Anasema kwamba huyu hapa ni kama Pugi tu. Wanasema kwamba ni another Pugi in town. Wanasema kumbe ni la kuweka tu, na hapo hajafikisha miaka 30. Sasa mbona wanamcheka Zari wakati na wao pia wako vile vile, yaani na wenyewe pia wametengeneza shape na hana mwana. Wanasema sasa akizaa itakuwaje? Mimi nafikiri ukishazaa ndio unaanza haya mambo, unakuwa mwili wako unakuwa wa masaja, lakini nasibu huyu hapa mwanamke hajazaa na anafanya surgery, anachokitafuta ni kipi? Kwa mfano wasema akiwa na miaka 25, no kid but full of surgery, akifika 35 itakuwaje? Ndo aibu naona mie. Wasema ila kina sura mbaya hatari. Wasema kwamba and she had out sit. Jamani anaanza kumtukana Zari wakati yeye ni mbaya wala hana uzuri wowote. Zari anamzidi mara 10,000. Yaani bora hata Hamisa Mobetto kwa kweli. Huyu mwanamke hana uzuri kabisa. Wasema du, ise. Huyu ndo mwanamke ambao wanashare mwanaume na Zuchu. Huyu ndo mwanamke ambaye wanashare mwanaume na Zuchu. Wasema kwamba meno yake kama wanayovaaga wale vibibi na vibabu vya kizungu. Jamani kwa kweli ni aibu sana. Wanasema kwamba mimi jamani hata sielewi huu mdomo kama kalo la choo cha jiji, alafu anataka kujilinganisha na Zari. Jamani Zari wangu, njoo uone maajabu ya dunia. Huyu mwanamke anajifananisha na wewe wakati unamzidi kila kitu. Anasema kwamba alivyo na lidomo lake kama godoro la mashalavu, ka lidada libaya kama mavi ya alfajiri. Yani hana uzuri wowote, mpuuzi huyu. Watu wana mambo kwelikweli, wamechukua mapicha picha hapa ya punda si nini, meno ya ovyo kwelikweli. Wasema umri huo mdogo, mdomo unamshinda kufumba. Akifikisha umri wangu itakuwaje? Yaani mwanamke ni mbaya, yaani ni mbaya. Diamond hivi kweli kabisa, na yeye akafurahia kuwa na huyu mwanamke, anajisifu kabisa eti mwanamke anajua kukesi wa hivi. Wasema kuna una nini lakini jamani Yesu. Wasema kama hii she wetu. Wasema ladies and gentlemen, yani mwanamke hajulikani ni jinsia gani. Wasema kwamba he has a very bad dental formula like its fellow, utafikiri ni yule na ndugu yake Hamisa Mobetto. Wasema akitoa wigi tu anafanana na ba mkubwa, yani ni mwanaume kabisa, ni gentleman tena, anatoka kwenye red and gentleman, anakuwa ni really gentleman, kwamba akitoa wigi ndo basi sura yake inakuwa ni ya hovyo, yani anaharibikia kabisa kabisa.
Yani anakuwa ni wa ajabu ajabu kwelikweli. Wanasema kwamba jamani, huyu mwanamke asijilinganishe na Zari kamwe. Yani Zari ni mzuri mara 10,000 kwa huyu mwanamke. Huyu anasema kwamba hata sijui nitaka kusema nini au basi tu acha nimwache. Which animal is this? Huyu ni mnyama gani jamani? Jamani mtu binadamu mwenzie anamuita mnyama. Of course ni mnyama. Wanasema kwamba it's the BTs for me. Wanasema kwamba hata sijui nitaka kusema nini kwa kweli, ila huyu ni mbaya, ni mbaya kwa kweli sana. Wanasema kwamba du, nimecheka kweli kweli. Huyu ndo anajishindanisha na Zari. Jamani, hivi ni kweli yuko serious? Mdomo kama ya farasi, halafu anajilinganisha na mrembo wetu Zarina Hassan. Jamani, you can't be serious. Hauko serious wewe mwanamke, huwezi kujilinganisha hata kamwe na Zari the Boss Lady. Huwezi kujilinganisha kamwe na mwanadada Zarina Hassan. Zari ni mzuri sana. Kwa hiyo akae kwa kutulia, asijilinganishe kabisa hata siku na moja. Wasa kwamba Zari, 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 Zari ndo habari yao jamani, wala hawawezi kumfikia kwa chochote. Huyu ni malikia, ni mbarikiwa pia. Hata siku moja asijilinganishe, asijaribu kujifananisha na huyu. Zari ni queen, Zari ni malikia, Zari ni kiboko kiboko cha wenye roho mbaya wote wanaomchukia Zari wana roho mbaya kweli kweli. Bwana, huyu anasema kwamba mbona kama vile Zari ndo kamuonyesha njia mwanamke, alikuwa hajulikani kabisa, alikuwa hajulikani kabisa. Jamani, mbona kama vile haya mambo ni ya kuforce. Jamani, Zari ndo kiki nimeamini hapa mjini. Bila Zari mambo hayaendi kabisa. Bila Zari the Boss Lady mambo hayaendi. Kwa hiyo Zari ndo kila kitu, Zari ndo kila kiki, Zari ndo habari ya mjini, Zari ndo habari ya asubuhi, ya mchana, ya jioni. Sema jamani, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Ungusa button kwa subscribe, baada ya kengele unaigusa mara moja, maana yake kuhakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi daily tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me, see you once you see me kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila leo, wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa na update zote ambazo sisi tunakupatia, mwanafamilia wa Together Online. Tukutane baadaye tena kwa info zaidi. Ciao.